Kuna huyu jamaa anaitwa MC Mrope, huyu ni ndugu yake na Paula, ni anko yake na Paula, ni kaka wa Kajala ama mdogo wake Kajala. Sasa bwana, kwenye ukurasa wake wa Instagram, bwana huyu ameposti picha hizi ambazo zinatajwa kuwa Paula amefunga ndoa na ametusanua jina jipya la Paula ama anko wake. Ameposti picha hizi kama ambazo unazitazama hapo na ameandika, ndoa na iheshimiwe, mashallah mashallah, Aisha binti Majani, kila laheri dada Pau. Tag pale Paula, anaandika Mrs Ali, anaweka na emoji ya pete. Sasa moja kwa moja tayari jina umelisikia ni Aisha. Mambo ni mazito kweli kweli, maana yake ameolewa na huyu bwana Ali ambaye ni Muislam. So kwa maana hiyo Paula amebadili dini kuwa Muislam ili aweze kuolewa na bwana Ali, na sasa hivi anaitwa Aisha kama jamaa ambavyo ameandika hapa kwenye ukurasa wake Instagram. So Paula Aisha, vipi, imekaa poa hiyo au vipi? Wacha tusubiri tuweze kuona itakuwaje, lakini mwisho wa siku tujue tu kwamba Paula sasa hivi anaitwa Aisha kwa mjibu wa huyu anko wake ambaye amempa pongezi kwenye ukurasa wake Instagram akimtakia heri kwenye ndoa yake. Na sasa hivi ndio story ambayo ina trend kinoma noma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu mbalimbali wanazidi kufunguka hapo na kuweza kuzungumza mambo kadhaa kuhusiana na Paula kufunga hiyo ndoa kama ambavyo inatajwa. So tunaendelea kupekenywa huku na kule kuhakikisha kwamba tunakupa utamu wote ambao unahusiana na hii story ili tuweze kujua ukweli. Kumbuka tu kwa upande wa Juma Lokole, yeye alisema tuache watu wenye pesa tuwaendekeze wasanii wenu wenye drama msiu, tumefunga mkataba na wasanii wenu, bakini nao wenyewe, jambo limeisha, kwa heri kabisa. Niliwaambia huyu ni bosi mpya mjini, tukutane Mlimani City baada ya Ramadhani inshallah. Juma Lokole mwamba huyo amesema hivyo kuhusiana na shughuli ama hiyo ndoa ambayo anatajwa Paula ameifunga. Huyu hapa anasema mmependeza sana jamani. Mwingine anasema inshallah. Mwingine anasema naona kuna mtu anaumia huko. Da, hatari ile kinoma noma. So story ndio iko hivyo, wacha tusubiri tuone ile picha litaishaje, lakini mpaka sasa hivi mpaka mama yake kathibitisha kwenye ukurasa wake wa Instagram kasema binti yake amefunga ndoa, akamtakia kila laheri. So kilichobaki ni kusubiri tu, yajayo yanafurahisha ama mieyusho. Subscribe hapo, kaa karibu na Msasa Online kwa sababu kila sekunde, kila dakika tunanusa huku na kule ili tukupe story zote zinazoendelea kutrend town. Msasa sasa zaidi.